Leo hii tarehe 6, kamati ya fedha wilaya ya Tandahimba imetembelea miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kwa robo hii ya kwanza mwaka wa fedha 24/25 kwa ajili ya kujionea maendeleo ya utekelezaji wa miradi hiyo. Miongoni mwa miradi ambayo tumetembelea leo hii ni pamoja na mradi huu wa ujenzi wa bweni la wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mdimba, bweni ambalo tunatarajia likikamilika iweze kuchukua wanafunzi 120. Na uzuri ni kwamba bweni hili linatekelezwa kwa mapato ya ndani kupitia chanzo cha mfuko wa elimu wa halmashauri ya wilaya Tandahimba. Mfuko wa elimu ni tozo ya fedha ambazo zinachangwa na wakulima wa korosho kupitia tozo yao shilingi 20. Kutokana na zile fedha ndipo mfuko wa elimu wakaleta fedha hapa kwa awamu ya kwanza shilingi milioni 105. Pia wakaleta fedha nyingine shilingi milioni 13,500,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo. Kwanza niwapongeze wananchi wa Tandahimba kwa kuelewa na kuendelea kuchangia mfuko wao wa elimu. Tunaposema mfuko wa elimu una matokeo, matokeo yenyewe ndio kama haya ambayo tunayaona. Ukamilishaji wa hili jengo tutakuwa tumetatua changamoto za watoto wengi ambao walikuwa na drop shule kwa kukaa mbali. Kwa hiyo ni jambo jema. Pili, nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutuona watu wa Tandahimba na kutuletea miradi mbalimbali. Kiacha na mradi huu, tumetembelea miradi mingine ya woshi, swashi ambayo fedha zake zinatoka serikali kuu. Kwa hiyo Tandahimba tuko imara na Tandahimba tuko tayari kwa ajili ya kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Asante sana.